President, ya kwamba kuna watu wengi ambao wametubandika majina ya Kenneth Sangwenya sijui nini. Hii chama cha ODM ilitoka mbali. Kuna wengine wajui historia ya ODM. 205 Kalonzo alipotoroka na mambo ya ODM, tukapata ODM, Raila alinunua kwa Gitobu Manyara. Maybe kuna watu wanapiga kelele juu ODM ilitoka wapi. ODM 207 tukasimama. ODM 2013 tukasimama. ODM 2017 tukasimama. ODM 2020 tukasimama. Nimesikia wengine wakisema ya kwamba tunaomba. Mimi sina nafasi ya kuomba. Tuna demand. Na option tu ni moja tu. Mkikataa maandamano mtaleta wake zenu wafanye maandamano kwa on behalf. Hiyo ndio kweli mambo. Hatuwezi kuwa ya kwamba wakati ya shida vijana wa Jacaranda wakuje. Wakati wa keki Jacaranda ni wajinga. So jinga yetu leo round hii tutaleta kwa meza wa ODM. Tugawe. Na si ODM peke yake, hii bunge imebeba kila chama. Na kila chama itadai haki yake katika hii bunge. Lazima tusikishwe kama vijana. Lazima tupewe haki kama vijana. Na Mheshimiwa William Jahom, hii hakuna mambo ya apologize, kwa tunaomba apologize. Apology tunaomba tu baba. Na baba hii mambo baba simami chairman ya chama ya Nairobi. Baba ni party leader. Hii mambo hakuna muda kuja tuweke mambo ya Raila Odinga. Baba ni baba. Hii baba hakuna mali, baba tunaenda kwa tumeshachukua sasa tuombe. Hiyo tunangoja. So kama wewe ni MCA, fanya kazi ya MCA. Kama wewe ni mbunge, fanya kazi ya ubunge. Ya kwamba lazima hizi viti tupeane kwa vijana wale ambao wako kwa ofisi. Ya kwamba mambo ya chairmanship ya county, hiyo ni kitu ambayo imetosha Jaom. Wangekuja tuuliza mko na watu wangapi ambao tuwapee kwa hii chama ya Nairobi ama Kenya mzima, hawajakuja. So wenye girlfriend, boyfriend wa chama, round o boyfriend o girlfriend imeisha kwa ODM. Ya kwamba wakati imefika, wakati ni wa vijana, tuko tayari kukufa ili tuchukue nafasi yetu kama vijana. Hii msemo ambayo ya kwamba vijana ndio wataongoza kesho, kesho yetu ni leo 2022, 2024 hii. Kesho yetu imeanza leo. Hiyo ndio wakati wa vijana. So Mheshimiwa Jahom, no retreat, no surrender.
No surrender.
No retreat, No retreat, No retreat, My friend, nafikiri mambo tumeshikwa kwa ajili mambo ya ODM na nyumba ya Azimio mzima kwa wakati wa maandamano.
No surrender. No surrender. No surrender.
So mjenge cell ODM, Jubilee mjenge cell, DAP mjenge cell, Wiper mjenge cell ambao mtatuweka hizi viti zote kwa niaba ya muungano ya Azimio na ODM. Lazima mimi nikuwe kwa ofisi kama kijana. Wakati hizi nawatetea imefika mimi pia nilipwe. Na hii mimi nataka kuambia Mheshimiwa Senator wa Nairobi, we kijana mwenzetu, miaka yangu na miaka yako nafikiri inatoshana, isipokuwa na urefu tu na mamlaka na pesa kidogo. So ninakuomba Bwana SG ya kwamba huyu ndiyo ndume yetu kama bunge la mwananchi. Huyu ndiyo ndume ambayo tumesimamisha, na sisi tunaenda mambo ya uchaguzi. Tunajua jinsi ODM watu wanapeananga, jinsi wanagaa slice, slice yetu inapewa huyu. Hatuendi uchaguzi. Sasa maandamano hakuna uchaguzi, tunaenda tuende maandamano ya ODM. Hakuna. Huyu anapewa direct chairmanship ya Nairobi ya chini ya chama cha ODM, youth leader. Youth leader wa chama cha ODM. Hakuna mambo ya election. So kama kuna mtu anafikiria kwamba mmekula ya kutosha, wacha pia huyu pia kule kidogo none. Mmekula sana. Wacha huyu pia kule kidogo none. Mimi pia nikule cha chama kidogo pia ni none. Kwani wakati ya dhiki sawa, lakini wakati ya furaha tunajitenga. We cannot allow. We are ready to die to take our position. Anze kujipanga. Mheshimiwa William Jahom, wewe ndio rais wa bunge la mwananchi Kenya mzima. Mimi kama mjukuu kijana Uhuru Kenyatta, mimi na ambassador ya hii bunge. Ukiniona mahali popote ujue ya kwamba umeona Jacaranda, si cartel. Siko ligi ya cartel. Siko na sijawahi kuwa cartel na sitakuwa. Kwa sababu ni haki yetu kama vijana. So kwa niaba ya rais, mimi ndio naongea kwa niaba ya rais. Siku yake akiongea itafika. Kwa niaba ya rais.
Ya kwamba mimi ndio nitademand kwa niaba ya rais ya bunge la mwananchi mambo ya youth leader wa Nairobi. My friend, mwanze kujipanga. Wenye wanasemanga wanafaa kwa ODM, tengenezeni risasi mingi kwa kutuua. Lazima tuchukue Mheshimiwa Jakom. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.